Katika historia kuna mambo mengi sana. Tumejitahidi kukusimulia historia nyingi sana ambazo zimewahi kutokea ukweli katika historia ya dunia. Lakini siku ya leo wacha nikusimulie moja kati ya historia kubwa sana ambayo kamwe hujawahi kuifahamu. Sikiliza, ukiamka asubuhi ukachomeka simu kwenye chaji, hiyo ni kawaida ya watu wengi duniani. Ukaenda kuwasha hita ili uchemshe maji uoge, ndiyo wenye hita wanafanya hivyo. Zeni ukaenda jikoni kupasha chakula kwenye oven, ndiyo wenye oven wanafanya hivyo. Ukachukua maziwa kwenye friji, unaenda mezani, unawasha TV, unatizama. Ukimaliza huyo unawasha gari, unaondoka uende kuchakarika. Vyote hivi vinawezekana, lakini lazima tumtaje mtu mmoja anayeitwa Nikola Tesla. Huyu mwamba ndiye msaada mkubwa wa hivi vyote. Historia yake ni kubwa sana, lakini yeye ni mtu ambaye aliweza kudharaulika sana katika maisha yake yote aliyoweza kuishi. Januari 7 ya mwaka 1943, katika chumba kidogo alichokuwa anaishi, FBI walifika na kumkuta akiwa amefariki. Walifika ndani ya chumba hicho ndani ya dakika 30, walichukua kila kitu walichoweza kukikuta. Kabla ya kifo chake, mwamba aliishi kinyonge sana. Aliishi akiwa mpweke sana. Afya yake ilikuwa ni mbovu sana. Huyu jina lake anaitwa Nikola Tesla. Karibu sana siku ya leo tuweze kumfahamu huyu jamani nani, historia yake, kwa nini ni historia nzuri lakini ni mbaya sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Siku aliyozaliwa kulikuwa na radi kali sana. Daktari akamwambia mama yake kwamba mtoto wako atakuwa ni mtoto mwenye nguvu za radi. Mama yake akacheka sana, akasema hapana, atakuwa ni mtoto mwenye nguvu za mwanga. Radi ni kelele tu na mwanga ndio real energy, ama mwanga ndio nguvu asili ama nguvu yenye uhakika. Tesla alizaliwa Croatia mwaka 1856 katika maisha ya familia duni sana, lakini mama yake alikuwa ni genius sana. Mama yake alikuwa anaitwa Georgina. Alizaliwa na uwezo mkubwa sana wa kumemorize, yani wa kukumbuka. Aliweza kucalculate complex number kwa kichwa pekee bila calculator wala nini. Pia alikuwa physiologist mkubwa sana na mzuri. Akaweza kugundua kwamba mwanae Tesla ni genius toka akiwa mdogo sana. Georgina akaanza kumnoa Tesla mapema sana, na Tesla aka fall in love katika light na umeme, yani katika mwanga pamoja na umeme. Wenzetu wazungu wanachowini ndo hicho. Mtoto akiwa mdogo anaangalia anapenda nini, wanamuendeleza. Dogo akikua anakuja kuwa Mark Zuckerberg, anatengeneza Facebook, sisi tunatumia. Sisi kwa nini tusiweze kuwaendeleza watoto zetu? Anyway, wacha tuifuate historia ya huyu mwamba, tuiangalie kiundani zaidi ilikuwaje, maana ni historia tamu sana. Sasa mwamba akiwa ana miaka 14 tayari Tesla alikuwa anaongea lugha 8 ambazo ziko tofauti tofauti na ni lugha za kimataifa. Alikuwa anafanya hesabu kubwa ambazo walimu walidhani kwamba mwamba anaiba majibu na sio yeye anazifanya hizo hesabu. Alimaliza elimu ya awali miaka 4 mbele ya wale alioweza kuanza nao shule. Kutokana na utabe wake, Tesla akapewa scholarship ya kwenda kusoma huko Austrian Polytechnic University. Tesla alikuwa hatari sana hapo chuoni kwao. Yaani dogo alikuwa na uwezo hadi wa kuwa challenge na kuwapiga knockout maprofesa. Maprofesa walikuna sana vichwa kwamba huyu dogo ni mchawi nini? Mbona dogo ana uwezo wa ajabu? Imagine wewe umesoma lakini profesa wako unamuumiza kichwa. Huyo profesa lazima akuwazie mambo mengi sana. Kibongobongo atasema huyu dogo ni mchawi, sio genius. Lakini wenzetu walikuwa na imani kwamba huyu dogo ni genius, ana uwezo mkubwa sana. Dogo aliona vitu vingi sana vinavyofundishwa kuhusu umeme vimekaa kimchongo tu, wala havina uhalisia wowote ule. Mwaka wa kwanza aliperform vizuri mno, lakini mwaka wa pili akaanguka sana, akaacha chuo, akaingia mtaani kupambana. Akapata internship katika shirika la posta. Huko alienda kuchapa kazi, akaweza kuresign mfumo wa umeme, akabuni vitu vipya vilivyoweza kuwashangaza watu katika shirika hilo. Ndani ya miaka 2 pekee akaweza kupandishwa cheo na kuwa mkuu wa department ya umeme. Shirika la simu la Budapest likapata taarifa za Tesla, wakampenda sana, wakaamua kumuiba kutoka posta. Huku akaenda kukutana na mambo ya telecom, sio vitu vyake kabisa. Tesla alikuwa ni mtu wa umeme, lakini ndani ya muda mfupi tu akamaster, akaweza kuelewa mifumo yote, akaanza kuiformulate vizuri na kuleta new idea na solution. Mwaka mmoja tu akawa chief technician wa Budapest Telegram. Taarifa za Tesla zikazidi kusambaa duniani kote. Kampuni ya umeme kubwa zaidi duniani ya Edison Company ikapata taarifa za Tesla, wakampandia dau, wakamchomoa Budapest Telegram na kumwajiri kwenye HQ yao huko Hungary. Akiwa pale alifanya maajabu hadi wakasema huyu dogo hatakiwi huku, huyu dogo amekaa huku chochoroni sana, inabidi akafichwe huko United States of America. Juni ya mwaka 1884 Tesla akaingia New York City, Marekani, USA. Akaingia akiwa na senti 4 tu na recommendation letter ya mwajiri wake wa mwisho. Tesla akakutana kwa mara ya kwanza na Thomas Edison ambaye alikuwa ni inventor maarufu sana aliyejulikana kwa kubuni balbu ya umeme. Edison pia alikuwa ni mfanyabiashara maarufu sana duniani. Tesla na Edison wakatokea kuwa maswaiba sana, wakamechi, wakawa marafiki wakubwa sana. Japo Tesla alikuwa ni mtoto wa fukara, japo Edison maisha yake yalikuwa ni chop chop sana. Maisha ya pizza burger kwake ilikuwa ni kawaida sana. Tesla aliwahi kuandika, "My dear Edison, I know two great men and you are one of them. The other is young man." Yani, rafiki yangu Edison, naamini kuna watu wakubwa na watu mashuhuri wawili, wewe ni mmojawapo kati yao. Watu wengine wote ni vijana wadogo sana. Unyama wa Tesla ulikuwa ni katika ubongo wake. Tesla alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri katika akili yake. Tesla alimchallenge sana Edison kwa sababu Edison aliinvent direct current, yani umeme unatembea kwenda upande mmoja pekee. Tesla aliamini hii ni upumbavu, gharama kubwa na sio effective. Akainvent alternating current, yani AC, yani umeme unaweza kubadili direction kwenda popote pale. Uvumbuzi wa Tesla ulikuwa wa kibabe sana kwa kipindi kile, lakini Edison hakupenda kabisa invention ya Tesla kwa sababu alikuwa anaingilia maslahi yake ya kibiashara ama maslahi ya biashara zake. Kama ubunifu wa Tesla ungetumika, basi Edison asingeweza tena kuuza balbu zake ambazo zilikuwa zina trendi sana kipindi hicho. Edison akaweza kumchallenge Tesla atengeneze invention zake 20 ambazo alizianza lakini zikabuma. Akamwahidi Tesla atampa dola za Kimarekani 50,000 kwa miaka 18 iliyoweza kupita. Dola 50,000 ilikuwa ni hela nyingi sana, sio kawaida. Tesla akavaa koti akaingia laboratory, miezi 4 akarudi na maunyama sana. Unajua kwa nini? Edison akamkunjia Tesla, akakataa kumlipa kiasi cha pesa ambacho aliweza kumhaidi. Tesla akaona huu sasa ni upumbavu, akaachana na Edison aliyekuwa sio mtu mzuri kwake kwa sababu hakumpa msaada wowote ule. Akabwaga manyanga, akaingia mtaani kupiga vibarua vya kuchimba mifereji ambapo alikuwa analipwa dola 2 kwa siku nzima. Edison akamkejeli sana, akasema challenge aliyompa Tesla ilikuwa ni utani tu, lakini hakuwa na nia ya kutengeneza kile alichoweza kumchallenge. Tesla aliumia sana, aliumia sana tena sana. Kampuni ya Western Union ikapata stori za Tesla, wakamtoa mtaani, wakamrudisha laboratory akafanye kazi. Tesla alikuwa na hasira mno kipindi hicho. Aliweza kurudi laboratory, aliinventi vitu ambavyo dunia inavitumia miaka 100 sasa na miaka 100 ya baadaye. Alibuni motors, electric coil, alibuni transformer na mfumo mzima wa umeme wa AC. Tesla alibarikiwa kuwa na ubongo wa tofauti sana. Aliweza kuona namba kichwani mwake kama pattern vile. Alivuta kumbukumbu katika mfumo wa picha kwenye ubongo wake, kisha akatengeneza kitu ambacho kilikuwa kina uhalisia. Aliweza kuresign mfumo mzima wa umeme kichwani kabla ya kuweza kuubadilisha kuwa katika mfumo halisia. Tesla hakuishia hapo, akadesign neon light na neon bulb, yani taa za rangi ama taa za urembo. Akabuni x-ray, akabuni mfumo wa kusambaza umeme, mfumo ambao mimi na wewe tunatumia leo majumbani kwetu. Mwaka 1895 Tesla akainventi hydroelectric power, huu umeme wa kufua kwa maji ambao sisi tunatumia huo wa huko katika bwawa la Nyerere. 1897 akabuni radio signal. Unyama wa Tesla ulikuwa ni adhabu na pigo kali sana kwa Edison. Akaamua amalize kabisa nguvu yote ya Tesla. Wakachoma laboratori yake, vitu vyote, vitendea kazi vyote vikateketea kwa moto. Lakini Tesla hakuwa na nia ya utajiri. Furaha yake ilikuwa ni uvumbuzi wake tu uweze kufanya kazi Na aweze kufanya kazi kisawasawa. Sasa baadaye Edison akaanza vita ya patent, akawalipa inventors wa mchongo wa mshtaki Tesla kwa kuwaibia invention zao ama uvumbuzi wao. Alitumia pesa nyingi sana kwa wakati huo, ilikuwa one of the top richest men kwa huko United States of America, yani ni moja kati ya watu matajiri sana kwa huko Marekani. Tesla akapokonywa patent za redio na x-ray. Haya matukio yalisababisha Tesla aweze kucollapse kabisa, yani aweze kuporomoka kiuchumi. Sasa njia pekee ya Tesla ili aweze kusurvive tena ilikuwa ni mental breakdown, ili kuweza kudesign kitu kingine cha kibabe sana chenye impact kubwa ambacho hakuna mjinga yoyote duniani angeweza kutengeneza. Tesla akasuka mfumo wa kusambaza umeme, yani wireless for free, kwa mji wote wa New York City, Marekani. Alisema anaweza kutengeneza umeme hewa ambao unazagaa bure hewani. Hii project Tesla aliifanyia kazi katika kichwa chake kwa ndani ya miaka 6, zeni miaka 3 tu akaweza kudesign mfumo mzima wa project hiyo. Project ilikuwa inagharimu dola za Kimarekani milioni 1, ambapo kwa leo hii pesa ya kipindi hicho ilikuwa ni pesa kubwa sana. Tesla akiwa hana hata mia mfukoni, kesi zilimwandama sana. Partners waliokuwa wanamfinance wakafilisika. Tesla alikuwa vibaya sana. Mwishowe Tesla akadaka attention ya JP Morgan. Huu jamaa alikuwa ni tajiri sana kipindi hicho. Akapenda wazo la Tesla, akamfinance dola za Kimarekani dola 150,000. Pesa ilikuwa ndogo sana, lakini Tesla akakubali akomae nayo hivyo hivyo, kazi ikaanza. Ila akaishia katikati, JP Morgan akagoma kuongeza pesa. Ikawa tena changamoto kwa Tesla nini afanye. Hapa sasa Tesla akakolapsi mara 100. Watu wakaanza kumdhihaki na kumcheka, mwanasayansi mshenzi aliyeweza kufirisika. Wakamkejeli sana, media zikamchapa za kutosha. Sasa hii hali iliweza kumtoa Tesla kabisa mchezoni. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana katika maisha yake. The guy was smart, lakini hakujua roho za binadamu zikoje. Watu walitajirika sana kupitia yeye, lakini yeye akabaki kuwa fukara. Mwamba akakosa hadi sehemu ya kulala. Urusi wakamfuata Tesla wamwibe ili adizaini vifaa na mifumo ya kivita, wakamtumia dola za Kimarekani 25,000 kwa kipindi hicho, lakini kwa sasa ilikuwa ni pesa ndefu sana. Tesla akachomoa akarudisha hela yao, wala hakuwa na muda tena nao. Msamaria mwema tajiri wa New York Hotel akamdhamini Tesla chakula, malazi na chumba kidogo kama laboratory. Tesla aka appreciate sana. Akiwa katika severe physiological meltdown, hakuacha kufanya ambacho anakipenda zaidi katika maisha yake. Akabuni remote kutumia signal. Hiyo remote iliweza kucontrol boti ndogo, watu wakamcheka sana. Akadisaini mifumo mingi ya kuzuia vita, watu walimcheka pia. Aliandika vingi ambavyo vingine vimekuja kuzinduliwa miaka 100 baadaye baada ya yeye kufariki. Aliishia kuwa mpweke sana. Aka develop OCD, lakini aliwachukia sana binadamu. Akatengeneza mapenzi na njiwa weupe. Aliweza kupredict exactly kifo cha njiwa aliyempenda zaidi kwa kutumia energy and light. Hakuheshimiwa wakati wake wote akiwa hai, lakini leo kuna asiyejua Tesla ya Elon. Tesla hakuwahi kufanya mapenzi tangu kuzaliwa kwake hadi siku anakufa. Baada ya kifo chake, FBI walienda kuresize position zote za Tesla wakazifanya kuwa high confidential document. Alikuja kushinda kesi zake zote patient akiwa tayari ameweza kufariki. Barua ya mwisho aliyoweza kumwandikia mama yake alisema, "I wish could be beside you now, mother, to bring you the glass of water. All these years I spent in the service of mankind brought me nothing but insult and humiliation." Mwamba kamwe hawezi kusahaulika katika historia ya dunia kwa uvumbuzi mkubwa alioweza kufanya na kuacha alama kubwa katika historia ya dunia. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku nitakuwa nakusimulia mambo mengi ambayo kamwe hujawahi kuyasikia. Karibu sana.